Hivi wewe, kwa nini kila nikikutuma unachukua dakika nzima ndani? Eh? Sasa kwa nini? Unajifanya wewe jeuri eh? Seti. Nitakupiga nikuumize wewe. Yaani kila nikikutuma, yaani kijiko tu, eh? Umeenda kukaa dakika nzima ndani huko. Mimi nakaa kusubiri wewe hapa seti. Mpumbavu mmoja wewe. Tariki, nitakuvunja vunja, yaani sijui nikufanyaje sijui. Wewe. Kaa vizuri na mimi. Yaani ukae vizuri na mimi. Nitakuja nikuumize. Alafu usipende kuniharibia siku kila siku, sawa? Sasa nisikilize. Siku nyingine nikikutuma unatumia sekunde moja tu unarudi hapa, sawa? Usipofanya hivyo nitakutumbua tumbua na kisu. Hautakuja kuamini. Tunaelewana? Yaani mitu mingine sijui ipoje. Yaani natamani nikunafue nafue, sijui nikufanyaje. Wewe Tariki. Yaani wewe mbwa wewe, na leo unalala kwenye banda la kuku, hautoamini wewe.
Sio yatima.
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani? Eh? Unawezaje kumwacha mtoto wako akiwa anateseka kiasi kile? Yaani sisi kama majirani tunaumia. Eh? Sisi kama watu wa karibu na nyumbani kwako tunapata kero. Eh? Mtoto anakuwa kama ngoma. Mtoto anapigwa bila sababu za msingi. Eh? Yaani mtoto muda wote anapelekewa moto tu. Eh? Hivi wewe kweli ni baba yake mzazi wewe? Ninyi yule mtoto isije kama mmemuokota kwa sababu sio mama, sio baba. Wote hamna huruma na mtoto. Acha masuala ya kipumbavu bwana. Sisi kama majirani tunaumia, sisi kama majirani kuna vitu vinaingia moyoni. Eh? Acha ujinga. Sasa nisikilize. Mimi ninapomaliza kuzungumza na wewe hapa, ni lazima niende nikakuripoti serikali ya mtaa. Usilete upumbavu bwana. Acha masuala yako ya kipumbavu hapa. Mtoto anakuwa ana amani, mtoto ana furaha. Eh? Wewe kama baba sawa, haupo umesafiri, lakini usikii malalamiko ya majirani, uyasikii? Mbona sio siri? Kila mtu anajua kama mke wako ni mpumbavu sana, na sijui kama mwanawe wa kumzaa yule. Sasa habari za kipumbavu bwana hapa. Nakwambiaje, nikitoka hapa naelekea serikali ya mtaa kukuripoti. Wewe ni mshenzi. Sisi ujinga bwana. Ala. Kuna mtu kama mjinga, mtu mpumbavu, mshenzi, hana akili. Yaani kuna watu, yaani kuna watu lazima tuwanyoshe. Haiwezekani.
Mama nisaidie, mamangu ananitesa sana.
Usijali mwanangu, mimi nitakusaidia. Na yule mama yako akiendelea na tabia yake ya kipuuzi, nitampeleka polisi mimi mwenyewe kwa mikono yangu.
Alafu kwani babako yuko wapi?
Babangu kasafiri, ndio maana mama alinifanyia hivyo.
Hey. Yule dada shetani. Sasa kama yeye shetani, mimi Firauna majinuni. Yaani ile swala nalivalia njuga mimi mwenyewe, asiyotie upuuzi mtaani hapa. Yaani anavyofanya hivyo anataka wanawake wote tuonekanaje? Letu moja au? Sheria ni msumeno, kata huku na huku. Sasa nitamuonyesha kazi mama yako. Yaani wewe ni mtoto mdogo, anakufanyia vitendo vya ukatili namna hiyo. Ukifika umri wangu utajifunza nini kwa mamako? Ah! Hey, hapana. Umri huo, matukio hayo, hapana. Yaani haustahili mwanangu. Sasa nisikize mwanangu. Uingia ndani nikakuonyeshe maji na chumba ambacho utakuwa unapumzika ukaoge. Ilo swala mamako niachie mimi mwenyewe. Mimi ndo naye nitafungia kazi mamako. Asiletee upuuzi mtaani hapo. Inuka mwanangu. Tariki? Tariki? Sasa kwa nini? Wewe Tariki? Ha! Yaani jamani huyu mtoto. Nikitoa mguu wangu hapa kwenda kumtafuta huko. Wallahi nikimkamata na mvunja vunja. Hataamini katika maisha yake. Huyu mtu mimi anitakia nini? Huyu mbona anaponipata kichwani eh? Jamani jamani jamani, Tariki babangu wewe. Yaani mimi hapa niamue kabisa mwenyewe kwa uamuzi wangu niingie huku mtaani. Akia Mungu ili limbwa ile lilokosa mkia. Ndio mtu mwingine sisi tunatoleaga wapi? Watariki wewe? Yaani endelea kunipanda kichwani hivyo hivyo. Ngoja nifanye uamuzi mshenzi wewe.
Ndugu yangu, tumepoteana hizi siku mbili.
Mimi nipo hapa hapa wala sijaondoka.
Okay. Basi sawa, mimi nilikuwa naelekea kwa mwenyekiti. Na wewe nakuona umetokea huko. Hivi mwenyekiti yupo pale nyumbani kwake?
Mwenyekiti yupo pale nyumbani kwake. Nimepita pale nimemkuta. Yupo. Unaweza kaenda, nafikiri hawezi kuondoka sasa hivi.
Sawa. Nataka niende nikaripoti taarifa za huyu nani, Mama Tariki. Kwa sababu yule dada anachokifanya sisi kama majirani pale tunaumia, eh? Tunaguswa, eh? Kama mimi yani ndo naumia kabisa, naumia. Yule mtoto anaishi naye pale, sijui kama ni mtoto wake au sijui kama ni mtoto wa jirani au amemuokota. Eh? Mtoto anateswa, anakwambia mtoto anapelekwa winja winja. Eh? Mtoto anapelekewa moto, anakwambia ile ile, mtoto anapelekewa moto, anakwambia mpaka una yani mpaka ukiangalia mwenyewe unaona huyu mtoto mtu mzima. Eh? Mtoto anachezeshwa gwaride. Yaani mtoto anapelekewa moto utasema hii mtoto yuko JKT. Eh? Mimi nashindwa kuelewa hichi kitendo kinaniuma mimi kama jirani. Mwisho wa siku cha kutokea yule mtoto kimemtokea chochote pale, manake sisi kama majirani ndio tutawajibika kwenye kuieleza serikali ilikuwaje. Yule dada mimi nataka nimnyoshe. Na nataka niende nikaripoti kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili wamchukulie hatua. Haiwezekani. Mtoto kama amemwokota. Mtoto unaweza kusema kwamba huyu mtoto kama mtu mzima au labda mwizi. Mtoto anapigwa hajatulia ngumi, hajakaa vizuri teke, kichwa. Mtoto ukimwangalia hivi surone ile kama jana nimemwona wamemwagia makoko ugali, mtoto ukimwangalia dampo mtupu.
Sawa ndugu yangu, uliongea yote nimekuelewa. Mwenyekiti yupo. Nenda, nafikiri utamkuta.
Ah, umenielewa eh? Basi hilo swala mimi nakwambia, hilo swala mimi nimelivalia njuga. Yaani hilo swala nimelibeba ngindaki ndaki, yani kama langu. Wewe mtu huwezi kuna nini masuala ya kipumbavu. Mimi nachukizwa sana na yule mdada. Habari za kijinga bwana. Mtoto anateswa, mtoto anakuwa kama nani bwana? Ah. Masuala gani ya kipumbavu haya? Na nakwambia mimi yule nitamnyosha yule. Shenzi sana yule binti yule.
Huyu jamaa anaenda kuwa chizi yule. Yaani kwa hii hali dalili tosha kabisa anaenda kuwa mwehu. Jamani, haya mambo yanakuhusu nini? We mtoto wa kiume, mambo ya kike yanakuhusu nini? Unajua wakati mwingine tunatakiwa tuzijue jinsia zetu, kwamba mimi ni wa kiume, huyu ni wa kike. Sio mambo ya kike unaenda kuyafanya wewe mtoto wa kiume alafu mtu mzima. Hasa mpaka unatoka nyumbani kwako hata nguo umeshindwa kuvaa vizuri, nguo kageuza vile. Si wewe. Ah.
Samani, unavyoniona hapa mwenzako namtafuta Tariki. Nimezunguka huko kote huko sijamuona. Yaani nimechoka, miguu yote inaniuma. Nimechokeana. Alafu hata sipo sawa kiafya. Vipi huko ulipotoka? Umemuona kweli mwanangu?
Hapana, sijamuona. Labda kumwangalia kwa mama Asumani.
Sawa kwa nini? Basi sawa. Uko unapoenda katika pita pita zako, ukimuona mwambie mama yake anamtafuta, na nikimkamata wallahi namkatakata, namuua mwenyewe, namchinja, nampika supu. Sawa, maanake haiwezekani mimi nakaa nazulula namtafuta mtaa mzima, sipo, yani sina amani mtoto wa watu jamani. Basi sawa mwanangu, wewe nenda. Tariki, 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 nimekuta sijui mara ngapi. Nikikukamata mwanangu, yani nikikukamata leo, hii mizimu sijui utaishusha kwa nini?
Mama yako anakutafuta, kumbe upo huku, na ninaenda kumwambia utapigwa leo wewe.
Tariki, ingia ndani. Hivi we mtoto, umetoka ulipotoka mpaka kwangu, mguu mosi mguu pili, umefuata nini kwangu? Au maisha ambayo anaishi Tariki kwa mama yake, wewe kwako anakupendeza sana? Wewe si mdogo, wewe si rafiki yako, kwa nini ndio ukasema kwa mamake? Wewe mtoto una roho ya kishetani, na ukiendelea na roho yako hiyo, ukiwa mkubwa wewe mchawi, gwiji. Nisikize kwa makini, sipo hapa kwa ajili ya kubembelezana na wewe. Ole wako ukamwambia mamake umemwona Tariki kwangu, nitakupiga mbao wangu mmoja, wewe utajuta kunifahamu. Hebu tokaga hapa kwangu. Mtoto mdogo anaanza habari za umbea, akifika umri wangu yule, kashamkosesha mwenzake amani hapa, anamfikiria mamake huko.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Mimi naitwa Mzee Kamguna. Samahani sana, nataka nikuulize. Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Ndio.
Kuna kijana mmoja namuulizia, mdogo mdogo, kana mwili mwili hivi, mfupi. Unamfahamu huyo?
Hapana, mimi simfahamu.
Humfahamu kabisa hata mahali anapokaa? Jaribu kufikiria kidogo.
Hapana mzee wangu, simfahamu. Alafu mimi sio mwenyeji katika maeneo haya, labda ukaulize hapo mbele.
Shikamoo.
Marahaba.
Unamtafuta Tariki?
Ndio namtafuta Tariki. Wewe umemwona wapi? Eh? Maana nimemtafuta huo mtaa mzima huku sijamuona. Umeniona wapi mwanangu?
Nimemuona kwa shangazi yake Neema.
Wewe ushangazi umeanza lini?
Kasema hivi, nikikwambia ananipiga.
Wewe unanipandisha kisukari? Yaani wewe umuone mwanangu kwake, uniletee mimi taarifa yeye akupige. Kwa kosa gani? Ina maana mtu anataka kumweka kioka? Anataka kumtoa msukule mwanangu? Anijui vizuri. Sikia binti yangu, asikubabaishe, tulia. Akupigi mtu, akugusi mtu. Sawa, mimi nipo. Na taarifa ndo zimeshafika. Namfuata huko huko, macho macho mimi na yeye. Ni kumbe huyu binti mshenzi, uchawi bado upo. Usijali mwanangu, nenda. Yaani kabisa unamchukua mtoto wa mtu, unamweka ndani, mtu anamuona unamwambia ati usiseme nitakupiga. Nyie sasa huyu anajifanya chizi, mimi mwenzie chizi. Mimi nimechizika toka tumboni kwa mama yangu. Mama yangu anavuta bangi, mimi zinatokea matakoni kwangu. Anijui vizuri. Anajifanya taira. Mwanangu kabisa. Ha! Eti shangazi, shangazi mshangazi. Shangazi gani wewe? Mama yangu. Yaani mimi kuzurura kote huku kuumia kote, kumbe mtu kamfungia mwanangu ndani, anakaa naye sijui anamfanya mumewe. Nyie kuna watu watakubemenda watoto wa watu. Hii atanikoma.
Hivi ulijua kuitwa baba ni jina la ubatizo au ni jina la ukoo kila mtu anapewa? Yaani nimemkuta mwanao katapakaa mavyakula kama dampo vile. Ni baba gani wewe? Unashindwa kumthamini mwanao kweli? Ehe. Tariki, shika simu ongea na baba na muombe kila kitu, hakuna kuogopa. Umesikia mwanangu? Shika ongea na babako. Yaani mpaka mtoto anashindwa kukuelezea matatizo yake kweli? Jinsi gani mkeo anavyofanya mwanao kama toroli kabisa, na unakubali, una relax kabisa. Wewe ni baba au balaa mwenzangu? Au balaa gumu wewe? Sasa iko hivi, kama wewe umeshindwa kumtetea mwanao, sisi walimwengu tutamtetea. Wewe umeshindwa kabisa, una relax huko, unakula bata. Mtoto huko alipo anateseka kabisa. Na yule taila wako kama hajafunzwa na mamaye, mimi ndo ulimwengu mwenyewe sasa, mimi nitamfunza. Asituletee utaila bwana. Usinimalizie vocha yangu. Ujue bei ya vocha wewe. Ah, hapana. Yaani kabisa mtoto anashindwa kujieleza mbele ya baba yake. Ah, haijakaa sawa kabisa. Sasa yule taila wake yule nitamfundisha. Nitamfundisha jinsi gani watu wanathamini watoto wao. Yaani anatuletea ushamba akandaziwa. Hapana, sio watoto wa mjini. Watoto wa mjini tunathamini watoto wetu bwana. Tunatafuta riziki kwa sababu ya wanetu. Ha! Ti baba. Ah, hapana.
Vipi udugu wangu, mbona lelelele? Umetoka wapi?
Yaani uko nipotoka shoga yangu. Acha. Kuna makubwa na mazito. Hivi yule mama nani? Mama yule mama anayekaa hapo kwa Ngosha hapo. Mama nani? Mama Tariki. Dada yule mama jamani anamtesa mtoto wake. Anavyomnyanyasa. Fanya kama unaona. Yule mtoto ni mwanafunzi. Wenzie asubuhi wanaenda shule, yeye anabebeshwa deli la askirimu dada, nenda kasambaze. Isitoshe, juzi tu hapo nimepita pale, nimekuta anaosheshwa mivyombo. Mivyombo lundo dada, we wash. Sasa mimi nikasema jamani, yule mama mtoto yule ni wa kumzaa au alipewa bure yule? Sasa mimi kama mwanamke imeniuma. Yaani imeniuma huko nilipotoka, yaani ndio hapa inaniuma hatari. Nakwambia mimi ipo siku nienda kumripoti yule kwenye serikali za mtaa.
Sawa, ni kweli shogangu hayo unayoyasema. Lakini we mambo ya watu yanakuhusu nini? Eh? Mambo ya mtaa wa huko umeyasokonyoa mpaka umeyaleta huko, yanakuhusu nini ndugu yangu? Eh? Wewe utakuja kusutwa wewe. Punguza umbea. Feti, umezidi.
Kwa wewe shoga yangu, wewe unanisuta mimi leo. Leo unanichamba kwamba mimi ni mbea. Siku zote nakusanya taarifa huko mtaani we, nakuja nakuletea, unazifurahia mguu juu. Leo unaniona mimi mbea, unanichamba, yaani unanigeuka. Au wewe unafurahia kile kitendo anachofanyia yule mtoto? Unafurahia anaponyanyaswa, si ndio?
Simaanishi hivyo. Lakini Feti, wewe umezidi. Unakusanya mambo mazito mazito makubwa yalokuzidi umri ndugu yangu eh? Haya, sijakataa. Hicho unachokisema ni kweli, lakini wewe uko unapoendea, vibenibati vitakufuata, vigoma vitakufuata, utakuja kuchambwa wewe. Aibu itakuwa ya nani eh? Aibu nitapata mimi. Kote hapa wananijua wewe ndo ndugu yangu, udugu wangu eh? Kila siku utakuja kulogwa wewe, mdomo utaenda huku. Hey.
Sasa wewe aliyekwambia mimi naogopa kulogwa nani? Eh? Mimi siogopi kulogwa shoga yangu. Huko kwetu nilipotoka nimeaga. Na hivyo sio vibenibati, sio vigoma, sio vinini. Waweke hapo, wafunge na mziki kabisa, wacheze, wajaze na mtaa. Siogopi kitu. Na umbea siachi. Kwanza kama wanipotezea muda tu hapa.
Feti, Feti. Hey. Unajua wewe atakuja kuniponza mimi eh? Kama yeye kaaga kwao, mimi kwetu sijaaga. Sasa matokeo yako na mimi nitapata matatizo, mdomo utakuwa hapa. Huyu ataniponza mimi. Ah, sijui hata nimfanyeje huyu mtoto. Nishachoka na mimi. Mtu mbea kama nini bwana? Eh?
Tariki. Tariki. Wewe Tariki wewe.
Wededa wagewage au mwezi mchanga mwenzangu? Unamwita Tariki hapa kwao au umemwona?
Dada samahani. Usinipandishe kisukari. Sawa eh? Taarifa zako ninazo. Mwanangu umemfungia ndani kwako. Upo? Kabla sijapandisha majini yangu ya kuingia ndani kwako nibomoe huo mlango wako, naweza nikamuta mwanangu na akatoka mwenyewe. Kwa hiyo niache.
Unajifanya wewe chizi. Mimi mwenyewe nimechizika zaidi yako wewe. Unavyotaka nataka vile vile. Nisikize kwa makini wewe dada. Toa mbaliga zako kwangu. Leo nimeamka vizuri, sitaki shari na mtu. Ondoka.
Sasa kwa nini? Unajifanya taila eh? Unajifanya chizi eh? Mwenzako nimechizika kitambo. Sawa? Taarifa zako ninazo. Unajifanya shangazi, shangazi. Shangazi gani wewe? Shangazi au mshangazi?
Maziwa kama unaonyesha majambazi. Mama, kama umezoea kubemenda watoto, mwanangu bado mdogo. Sawa? Na usinibemendee kabisa. Kama unalea vibenteni huko huko, koma. Tena nione kama namba, niogope ukiniona nione kama polisi. Sawa? Kaa mbali na mimi kama moto. Tuna
Hey, huyu dada hapana. Yaani ipo siku nitafungia kazi mimi mwenyewe ndo atakojua. Yaani haiwezekani mtoto amtese kiasi kile. Yaani mtoto kumwona ataanza kuhaha, anafikiria na nitamfungia kazi mimi mwenyewe. Yaani sasa hivi kutesa mtoto ni ushamba, yaani ushamba wa kizamani haswa. Mtoto kama sio wake.
Ndiyo mwenyekiti. Nimekuja nyumbani kwako lakini sikufanikiwa kukutana na wewe. Ehe, na lengo na mazumuni ni kwamba nataka nitoe taarifa kuhusiana na huu mtaa, mambo yanayoendelea. Mimi nakwazwa sana, yaani nachukia mpaka naumia sana. Nikizingatia yule mtoto ni mdogo sana. Mtoto anahitaji malezi ambayo sisi kama jamii tuonyeshe mfano. Yule binti anatakiwa awe mfano wa kuigwa, lakini yeye anakuwa ni mtu ambaye kama shetani. Yeye anakuwa kama shetani, anashindwa kuwa mtu ambaye ni mstaarabu, akaishi na mtoto vizuri, akakaa naye vizuri, lakini mtoto anampelekea moto kama mtu mzima. Sasa mwenyekiti, mimi nimeona sina mtu mwingine yoyote wa kuja kumpa ripoti hizi au taarifa hizi ili yule mtoto aweze kupata utetezi zaidi yako wewe. Kwa hiyo nimeona nije nyumbani kwako nikupe hizi taarifa. Kuna mengi sana ya kukwambia, lakini na ndio maana nilikuwa nahitaji kukutana na wewe kwa sababu mimi nina ushahidi wa kila aina. Nina ushahidi wa picha, nina ushahidi wa video, nina ushahidi wa sauti, nina ushahidi wa kila kitu kuhusiana na matendo anayotendewa yule mtoto. Nimeyaona kwa macho yangu mawili, sijasimuliwa na mtu yoyote. Ah, sawa, umenielewa eh? Aya, sawa. Mimi lazima nije nitoe taarifa kwa sababu mimi nahitaji watu waishi vizuri hapa. Ukizingatia wale ni watoto, yule ni mtoto mdogo. Sasa mtoto mdogo anahitaji utetezi na uangalizi wa karibu. Kama baba yake mzazi ameshindwa kumwangalia, basi mimi nitamwangalia. Si wahenga wanasema kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Basi mimi ulimwengu nipo kwa ajili ya kuangalia watoto wadogo kama wale ambao hawana utetezi. Umenielewa eh? Sawa, umenielewa mwenyekiti eh? Haya, sawa. Ni sawa. Kama umenielewa ni sawa. Haya. Mimi nachoshwa sana, nachoshwa. Ah, umenielewa eh? Haya, sawa, asante. Asante kama umenielewa. Mimi inaniuma. Mtu anakuwa kama mjinga mjinga bwana. Eh? Mimi sipendi habari za kipumbavu hizi. Mimi nitakuja kugombana na mtu siku nyingine hapa, watu waanze kuniona mimi mbaya. Waweze kumtosa mtoto kama mtoto, nampelekea moto kama mtu mzima.
Wewe usinipandishe kisukari, usiyapandishe majini yangu Tariki.
Yaani mimi niache kufanya kazi zangu nyumbani, nianze kuzurura mtaa mzima kukutafuta wewe. Ha? Sasa kwa nini? Unanichukuliaje wewe? We mtoto nitakuumiza wewe. Ukikaa kwenye majumba ya watu huko, sijui mshangazi, sijui shangazi. Una shangazi wewe mjini hapa? Una ndugu? Eh? Nakutesa mimi wewe? Nakunyanyasa? Huli? Ushibi? Nitakuumiza wewe. Nitakuvunja vunja. Usiniangalie sura yako kama nyani hilo. Sasa ili nisikuumize, nisivunje vunje hiyo mikono yako ambayo unaitegemea kwenye kula. Sawa? Kwa ajili ya kukufutafuta nikupeleke nyumbani. Maana wewe siku hizi unanizoea sana wewe. Unanipanda kichwani. Unapandisha mashetani yangu bila mwenyewe kujijua sete au unajijua unajizima data. Sasa mimi nakuwashia wifi. Nyosha njia kwenda nyumbani. Tunaelewana wewe? Naongea na wewe. Nyosha njia ya kwenda nyumbani. Wewe jeuri eh? Haunielewi eh?
Shogangu we acha tu. Yaani yule dada anajifanya chizi eh? Taira kichaa. Sikaja kwangu hapa. Kamchukua mtoto wake mzobe mzobe. Yaani nasema hivi, asipovunjika mikono wiki hii, sijui mamangu. Yaani sidhani kama atapona ule mtoto. Yeye anajifanya chizi eh? Sasa mimi ndo kichaa. Kamwaga ugali tunamwaga mboga tunakosa wote. Yaani hapa namwendea kwa mwenyekiti mama. Mimi mwenyewe mtoto wa tauni kitambo. Ehe. Na nakusema kanibia 500,000 na kaja kwangu kanifanyia fujo. Yaani tunakosa wote. Na mwenyewe anafanya songesha, kwani namuogopa kitu gani? Nimuogope nani? How you bazee in my life? Nimuogope nani? Kawa nani mpaka nianze kumuogopa? Yeye ndio ushamba kizamani, ninavyojisikia uchungu shoga yangu kama najifungua joka sasa hivi. We bwana nitakutafutaga baadaye na wewe, mwisho siku hasira zishuke nianze kumhurumia mimi. Haya poa. Hey. Ah, mimi ndo Neema. Yaani lazima zote nawasha moja ambayo ni ya kwangu mimi. Nitamnyoosha kwa mikono yangu mwenyewe yule. Yaani hawezi kutesea mtoto kama punda. Ushamba gani anaoleta yeye? Eti mtoto wa mjini, mtoto wa mjini unamnyanyasa mwanao. Mtoto wa mjini unamnyanyasa yai lako. Pumbavu. Hey, kaingia namba chafu ambayo haigawanyiki.
Kasimu, mimi yule binti nimeshazungumza naye, lakini kwamba yeye anashindwa kunielewa ndugu yangu. Yaani ninavyokuambia nimezungumza naye kwa maana nimemfuata mara kadhaa nyumbani kwake. Eh? Mara ya kwanza namfuata namuelekeza, bwana mimi nakupenda, Neema, hebu naomba unielewe. Lakini yule binti wa Kichaga amekuwa sio muelewa kabisa. Ndugu yangu ameshindwa kunielewa. Sasa mimi nitatumia kila aina ya mbinu ili aweze kunielewa. Kwa sababu mimi sipendi ujinga, eh? Masuala ya kupendana bwana, tuwe tuanze kulazimishana, eh? Mtu masuala ya kukupenda, mi hapo hapa mimi mtaani hapa mimi blandi, eh? Mimi hapa blandi hapa mtaani. Watu wananijua mimi mzee wa kodi, eh? Mzee wa bling bling, mimi hapa mtaani blandi, anashindwa kunielewa. Eh? Amekuwa ni mwanamke wa aina gani? Mimi amenichukiza ndugu yangu, amenichukiza sana. Kwa hiyo unavyoniulizia kuhusiana na masuala ya yule binti, napata moyo kuuma, moyo unaniuma mimi. Na nitatumia kila aina ya mbinu, lazima nimpate yule binti. Asiletee mimi habari za kijinga. Mtu masuala ya mapenzi anakuwa kama mtoto mdogo. Umenielewa eh? Kama umenielewa ndugu yangu, basi hili swala mimi nitalivalia njuga. Ikiwezekana uje unisaidie ndugu yangu. Uzungumze naye, wenda wewe atakuelewa ndugu yangu. Au umenielewa Kasimu? Sawa ndugu yangu, lakini mimi ninavyokuambia ni masuala haya, masuala ni masuala ambayo mimi nashindwa kuelewana naye huyu binti. Na huku tunapoelekea huku, mimi nitakuja nimpige makofi anione mimi mtu mbaya. Mimi saizi nakwambia nikikutana naye, mimi kila nitakapokutana naye ni lazima nimsimamishe, nimsisitizie kwamba nakupenda, nakuhitaji. Eh? Atashindwa kunielewa mimi nakupenda nakuhitaji. Kama atashindwa kunielewa, hizi siku za mbeleni mimi hakuna kulazimishana. Mimi ni kumuona, kumkamata mikofi. Mimi nishakuwa blandi hapa, tuanze kudharaulishana tu kila siku tu tunasemezana semezana masuala ya mapenzi. Mtu masuala ya mapenzi imekuwa mimi nimlazimishe bwana.
Mimi huko tunapoelekea naanza kupigana naye makofi, mimi nitakuwa namweka mabao. Umenielewa eh? Aya, kama umenielewa sawa. Mimi huyu lazima nimnyoshe huyu. Kwa habari za kijinga bwana. Mtu masuala mapenzi, mtu mzima tuanze kulazimishana. Eh? Kama mtoto mdogo. Nimeshakwambia mimi nakupenda, tuanze kusumbuana sisi. Na nakwambia huko mbele mimi namweka mibao, wewe mwache habari za kijinga. Mimi naenda nakupenda, makofi, kichwa, ngumi. Tutaelewana tu. Habari za kijinga hapa. Mtu umekuwa kama mtoto mdogo.
Sasa kwa nini? Hona ulivyo hauna afya. Kazi kushinda kwenye majumba ya watu, hata chakula wanashindwa kukupa. Ungekaa kwangu sasa hivi hata ungekula ungekuwa na nguvu. Alafu nakutesa na kunyanyasa. Utakuja kufa vibaya wewe. Sasa sitaki hiyo michezo yako ya kitoto. Na kuhesabia mpaka 3. Huo umenyanyuka hapo. Sawa? 1, 2, 3. Wetalike. Wewe. Tariki. Tariki baba. Mama. Mwanangu. Tariki amka. Tariki. Ai, Mungu. Tariki kipenzi amka. Tariki. Tariki babangu amka. Tariki. Tariki wewe. Wewe unajitia ndazimu eh? Eh? Unajitia utaila seti? Hiyo michezo ambayo unacheza wewe, mwanzo nilichezaga enzi hizo. Sawa? Kwa hiyo wewe ulifikiri ulivyoanguka hapa mimi nitachanganyikiwa? Nitatetereka, ndaumia si eti? Kwa taarifa yako, wewe hufe, wakuzike, sijui wakufanyaje, sijali chochote. Upo baba? Na mwisho na mwanzo hii michezo yako ambayo unaileta hapa isije ikatokea tena. Tunaelewana? La sivyo hapa kwangu utahama. Unanisikia wewe? Liwe kwangu.
Yatima. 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 Yatima.
Nini? Mbona uniangalia hivyo? Ah, hizo nguo baba, hapo kwenye hizo nguo chache, na ni kwa sababu nimechoka na nina safari zangu pia. Ndani kuna nguo hivi, ningeamua kuzikusanya kukuletea hapa, ungezifua zote. Na ukimaliza kuosha hivyo vyombo hivyo, hizi nguo uzifue, na sio uzifue tu, zitakate. Nizikute zimetakata, sio nifulie kama ufua minguo yako. Tumeelewana? Afu usiniangalie kwa sura ya huruma hivyo, unajilizaliza. Sipendi. Yaani kwa sababu ukijiliza, mimi kwangu unaniambia nipige, nipige, nipige. Yaani ukiwa unalia, mimi nasikia unaniambia nipige, nipige, nitakuzibua. Sawa? Ukimaliza kuosha vyombo na kufua nguo, deli la ice cream nimekuwekea pale, uchukue ukauze. Kuna ice cream za shilingi 5,000. Isipotee hata 100. Tumeelewana? Ikipotea hela nitachokuja kukufanya hata utakiwi kusimuliwa, kwa sababu wewe unanijua. Na nikirudi hapa nikute kazi zote hizi umeshamaliza. Sio nakuja hapa na kutama vyombo michafu, nguo ndio sijui unaanza kufua. We! Ndakuumiza. Tumeelewana? Unachojiliza unajiliza nini? Unajua ndashtuka. Si shtuki, siumii popote.
Hebu niachie huko. Shati umevaa la kike, suruali umegeuza, peku peku unatembea wewe barabarani mtu mzima. Alafu kuyalazimisha mapenzi ni sawasawa na kusukuma gari bovu ukiwa ndani yake. Nakupa onyo la mwisho. Koma taratibu mtoto, usinizoe kipumbavu pumbavu. Nitakusukuma msukuma kanumba wewe kaka wewe. Utuamini macho yako. Na yeye midevu kama Usama. Yaani kichwani mwako uko smart kabisa. Unanitaka mimi Neema, eti nakupenda nakupenda wewe. Koma.
Lakini Neema, mimi kosa langu lipi hapo? Eh? Nimekosea wapi? Nimekosea kukupenda? Mimi nakupenda Neema. Mimi nakupenda, yani mpaka Mungu mwenyewe anajua kama nakupenda. Mimi nakupenda sana Neema. Sijui nikwambie lugha gani ili uweze kunielewa. Eh? Mpaka nyumbani pale sasa hivi watu washajua. Eh? Kila nikilala Neema, Neema, Neema. Neema, Neema, Neema. Eh? Nakupenda Neema. Au unataka nipige kelele hapa mtaani kote wajue kama na mimi nakupenda? Nipige kelele? Eh? Mimi nakupenda. Alafu ukizungumzia kuhusiana na mavazi haya, hivi ni vitu vya kawaida. Eh? Mimi nalinda brand, hii ni brand, hizi ni kodi. Eh? Kama akina Chibu tu na kutembea peku, haya mambo ya kimbui. Eh? Nikisema hivyo Wapogolo wengine ndo wanaelewa. Eh? Mambo ya kimbui. Nyinyi Wachaga mwezi kunielewa mimi. Eh? Kwa hiyo usijali, mbona wakina Mrisho Mpoto wanatembea peku? Eh? Hamsemi. Mimi nalinda brandi. Eh? Sasa nisikilize, mimi nakupenda sana Neema. Na kama utashindwa kunielewa, mimi nitatumia nguvu, nitatumia gharama yoyote ile ili nikupate. Mtoto mzuri kama wewe, eh? Toto la kwenye video, toto toto. Nikikuangalia na kuona kama yani sijui kama malaika. Eh? Umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Ah, umenielewa. Kama umenielewa sawa. Hivi vitu sio vya kugombana, hivi vitu ni mimi na wewe tukae tuyaongee, tuyajadili, tuyamalize kama watu wazima. Lakini unakuwa mtu unazungumza mtaani wanatuona kama wajinga.
Mpumbavu wewe.
We Neema, sasa umenielewa nini? Jamani, mimi huyu mtoto ananichanganya. Ananichanganya, yani amekuwa ananipelekea moto tu. Kila nikija nikiongea naye yeye ananipelekea moto kama tuna Tunashare sijui nini. Eh? Masuala ya mapenzi ndio masuala ya kugombana, kuaibishana hadharani, tunapigizana makelele. Yaani huyu mimi nitamuelewesha taratibu taratibu mpaka ataelewa. Mpaka ataelewa. Ah! Mimi nakuwa nalazimisha masuala ya kupendana, tunalazimishana. Hala. Mimi nimeshachoka. Huyu atakuja kunielewa tu siku moja, mshenzi huyu.
Hivi wewe unashindwa kukaa chini na mwanaume ukamshauri eh? Ama uone yule mtoto anavyoteseka? Nani hapa mtaani asiyojua mtoto anavyonyanyasika? Tena ananyanyasika haswa haswa eh? Jaribu kuvaa viatu vya yule mtoto. Just imagine sasa angekuwa ni mtoto wako kumzaa, ungeumia kiasi gani? Alafu unataka sasa yule mtoto akiona njiani akuhitaji, akuite baba, mjomba ama nani? Ingali hata kumtetea tu unashindwa. Unashindwa kukaa chini na rafiki yako kumshauri.
Sikiliza wewe, kila mtu na maisha yake, na mimi siwezi kufuatia maisha ya kila mtu. Kumbuka huyo mtoto unamzungumzia, yule ni mama yake. Tena sio mama yake tu, ni mama yake wa kumzaa. Kwa hiyo mimi sina msaada wowote, na kama imekuuma, nenda ustawi wa jamii kwa washtaki. Yaani ulivyokuja kugonga geti langu, nikajua utakuja kunielekeza vitu vya msingi, kumbe unakuja kuniambia mambo ya kijinga kama haya. Sikia, kabla sijachafukwa, toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu.
Mganga, mimi nimekuja hapa nimeshachoshwa na mtaa wangu, maana kila mtu ananiongelea mimi mabaya. Nikipita huku mama Tariki, nikienda huku mama Tariki. Kiukweli nachoka. Eti wanasema mimi namtesa mwanangu. Mimi naweza nikamtesa mwanangu wa kumzaa mwenyewe kabisa eh? Sasa mganga, mimi mwanangu simtesi eh? Mimi namfundisha maisha. Hata kesho na kesho kutwa akioa huko akamsaidia mkewe kazi ndogo ndogo kama kupika, kufua, kuosha vyombo eh? Lakini wanaambia mimi namtesa mwanangu. Sasa mganga, nimekuja kwako, naomba unisaidie mambo haya. Jambo la kwanza, naomba unipe dawa yoyote atakayeniongelea mimi, iwe kwa mabaya iwe kwa mazuri, apate na ugonjwa wa upalanta, yaani awashwe mpaka akate viuno.
Neema, Neema binti, maliza yote.
Sa kwa nini? Sawa mganga. Na kingine, nijisemee ukweli kutoka moyoni mwangu, mimi mwanangu hata simpendi, yaani namchukia. Mtoto kanitumbukia nyongo yule jamani. Kwa hiyo baba, nilikuwa nakuomba unipe hata dawa ya kufanya hata wezezeta zezeta hivi kama taila taila, ikiwezekana afe kidogo kidogo, yaani taratibu.
Sawa. Shika, shika. Umeliona hilo yai? Utaenda kuvunja njia panda. Kabla ya kuvunja, utanuia mambo yako yote unayotaka, alafu utavunja, jambo lako litakaa sawa. Umenielewa?
E, ndio nimeelewa mganga.
Umeiona hii? Umeiona? Shika. Utaenda kuchanganya kwenye maji, kisha aoge, na jambo lako hili litakaa sawa. Umeelewa? Hey! Kionaji lelo ji ukionaji lelo kangamale imba.
Kionaji lelo ji, ukionaji lelo kangamale. Imba. Kionaji lelo ji, ukionaji lelo kangamale. Unaweza kwenda.
Alhamdulillah. Mama, mi wataka nikupashe habari hivyo. Mwanaho ageuka Filauni. Yaani mwanaho amtesa mwanahe. Hapa nishaletewa taarifa na watu watatu. Kila mtu amuongelea yeye. Ehe. Na wanasema, mama, hebu nisikilize. Ni kweli, ni kweli hayo mambo ni kweli mwanao hayafanya. Ampige mwanae, amfanya mwanae kama kindiki. Sasa hawa watu watatu hao, kila mtu hajanambia mie. Hajanambia hataenda mshtaki huko kwenye serikali. Sasa wewe kama mzazi kaa naye mwanao mwambie ahache huo ufedhuri. Yaani sio kitu kizuri hivyo. Ujue kesho na kesho kutwa mama hataja huwa yule mtoto. Atafungwa. Mwanao atafungwa mama. Mihe mda huo nitaangalia tu kwa macho. Nani mihe? Hapana mama, hapana. Mihe nikienda kule mwanao tutazozana tu. Hakuna cha maana yoyote tutachokifanya. Ehe. Ehe, unamjua. Ndo hivyo mama, mihe hata siwezi kwenda. Wewe nenda ongea naye mwanao, kaa naye chini. Ahache huo ufedhuri. Haya mama, sawa. Sawa. Yaani jamani, ndugu yangu amebadilika, amebadilika kabisa. Yaani mwanzoni hakuwa hata hivyo. Yaani toka mumewe tu haondoke, ye kawa kizaizai, kawa shetani. Jamani ndugu yangu apatwa na nini hivyo? Haukalogwa. Maana Waswahili, umtana una Waswahili huu. He Mungu wangu, naomba muepushe ndugu yangu mie, muepushe na watu wa umtaa.
Mama yako nimemkuta?
Aa, hayupo.
Hey. Ah! Huyu dada wa ovyo kabisa eh? Yaani nguo zake yeye anakufulisha wewe kabisa, inamwingia kabisa akilini. Hivi ni mama aina gani ambaye anaweza kumfulisha mwanae nguo zake? Umri huo? Hapana. Na mimi sidhani yule dada kama mama yako, sidhani. Nasema hivi, kwa mwenyekiti lazima ataenda tu. Elangu lazima atanilipa. Yes, kamwaga mboga, mimi na mwaga ugali tunakosa wote. Hapana kwa kweli. Nisikize kwa umakini. Mimi na wewe tunaelekea kwangu. Mamako atakufuata kwangu. Sasa hapo ndo tutapojua mbichi na mbivu. Tuondoke.
Yatima.
Nini? We Tariki! Tariki! We Tariki wewe! Tariki! Jamani. Yaani nguo hizi ndo, yaani mtu asizifue nguo ndogo kabisa hizi. Huyu mtoto huyu ananitafuta mimi janga la moyo. Ananitafuta mimi niwe na roho mbaya, nionekane sijui namtesa, sijui namfanyaje. Oh. Alafu huu mtaa huu. Huu mtaa wananitaka nini mimi? Eh? Wana shida gani na mimi? Yaani mpaka najilaumu. Kwa nini nimwambia mganga vile? Yaani bora ningemwambia awaue kabisa. Sasa nguo hizi tu jamani. Yaani huyu mtoto huyu alipoenda na pajua. Na hizi nguo mimi nazifua. Nikimaliza namfuata huko kwa wala yake huko. Upo hata kuniumiza kichwa. Alafu nyewe kuna watu wananitafuta mimi, yaani wananitaka kwa undani kabisa, wanataka kunijua. Huyu mama huyu.
Nisikilize wewe. Mimi napambana kukusaidia, alafu akija mamako anakutoa kila slice tu, na wewe unakubali, una relax. Kweli una akili mwanangu? Asa hivi akija mamako kukufuata, kataa, goma. Anachokufanyia wewe unaona ni haki au mwenzangu unafurahia? Mimi tena na kihelehele, napenda watoto wa watu. Ha? Hebu kataaga, goma. Mimi nipo mwanangu, nitakusaidia. Na sasa hivi usikae tena nje. Watoto wa mtaa ni wambea hatari, yaani manyungu. Usije ukakaa tena nje mwanangu, umesikia?
Ndiyo.
Tumeelewana? Ingia ndani. Ah! Yaani yule mama, yani yule dada natamani kama angekuja sasa hivi tuwashane moto tupandishane visukari. Sidhani kama huyu ni mwanao wa kumzaa. Maana yake kama ni mtoto wako, uchungu lazima uwe nao. Manguo yake, vyombo vingi, yani vyote afanyie mtoto. Mtoto mdogo kama huyu, hata kimaadili hiyo haijakaa vizuri. Akija nitamkomesha, nitamnyoosha. Maelezo lula kwangu. Nyo.
Samani dada, naulizia kwa Mama Tariki. Nimepotea kidogo tu. Hivi kwa Mama Tariki ni wapi?
Ulikuwa unauliza kwa Mama Tariki?
Ndiyo.
Wewe ni mgeni wake?
Ndiyo, mimi ni mgeni wa Mama Tariki. Pia mimi ni shemeji yake.
Okay. Umeona njia? Pita nayo moja kwa moja. Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu utakuta imezungushiwa fence ya makuti. Ndio hapo hapo.
Ah. Basi asante.
Shemeji yake na Mama Tariki.
Yatima. Yatima. Yatima.
Hey. Wewe, nimekupa kazi nyumbani umezitelekeza. Nguo zangu umeziacha pale chini. Vyombo umeviacha pale pale. Isitoshe sasa, ice cream zangu zimepoa kwa ajili yako. Tariki, unanijua vizuri. Kabla sijapandisha shetani langu, naomba unyoshe njia ya kwenda nyumbani. Tumeelewana?
Dada, huyu nimekuja naye mimi. Kwa hiyo mimi ndio nitakayemrudisha.
Koma! Koma taratibu mpaka unizoee. Unajua uchungu wa kuzaa wewe? Unapajua leba? Unajua uchungu wa mtoto? Binti, tabia ya kulea vibenteni wewe na dada yako kwa mwanangu komeni. Tena msiniingilie maungoni kabisa, nitawatoa kama chafya. Tunaelewana? Wewe nyosha njia ya kwenda nyumbani. Alafu wewe na dada yako, dawa yenu ipo jikoni. Si mnajua sana kufuatilia familia za watu eh? Nitawanyosha huu mwaka, washenzi nyie.
Tamkomesha mbwa.
Kaka, mimi kuna jambo linaniumiza sana. Yaani watu wa huu mtaa sijui hata wamekuwaje. Yaani mimi nimetoka hapa kwa wema tu, nimeenda kwa rafiki yake Baba Tariki kumwelekeza hali halisi anayopitia yule mtoto. Mtoto anateseka, mtoto ananyanyasika. Lakini yule kaka alichonijibu wala sikutarajia nijibu. Ananiambia ati nenda ustawi wa jamii. Kwa hiyo kaona mimi nimeshindwa kwenda ustawi wa jamii ama kanichukuliaje? Ila mimi ustawi wa jamii sijashindwa kwenda. Nimefanya vile kwa sababu Baba Tariki na yule kaka wana urafiki, kwa haya mambo anaweza kukaa chini akayamaliza kifamilia, sio mpaka tupelekane huko mbele.
Hivyo Gulo, wewe una akili gani katika kichwa chako? Na mimi nilikuzuia nini? Nilikuzuia usijihusishe na masuala ya watu. Wewe unafanya nini? Kwa mimi kila siku naimba na wewe hapa, Gulo fanya hivi, fanya hivi, wewe na kuingilia kwa kutokea kwa sivyo? Eh? Sasa nisikilize kwa makini. Wewe yatafute huko, alafu yalete hapa nyumbani. Alafu tutajua kama kaka yako sio kaka yako. Maana kila siku mnakuelekeza kitu kimoja tu. Eh? Wewe unamkingia yule kifua mtoto yule, ni wa kwako? Ni ndugu yako wewe? Una ndugu nao wote sema. Sasa wewe atafute tu huko, alafu lete hapa nyumbani. Maana umezidi.
Kaka, mimi nilijua wewe ni kondoo, kumbe ni shetani tu. Kwa nini upende kumtetea yule mtoto? Kakukosea nini? Kuwa na huruma kakaangu. Ipo siku atafanya hivi mtoto wako wewe, utajisikiaje? Sawa. Wewe umeshindwa kumkingia kifua yule mtoto? Mimi nitalivalia njuga. Na navotoka hapa naenda kwa Matali.
We Salome, Salome, toka unatoka kule mimi nakuona ujue. Imani yangu na mimi nilivyokuwa natokea huku Salome unaniona. Lakini Salome wewe umekuwa unatembea spidi 120, eh? Salome umekuwa unatembea utasema defender inaenda kuchukua watumiwa alafu imekatika breki. Salome washinda kusimama kunisalimia mimi shemeji yako kweli Salome? Eh? Salome afu kesho unianze kuniona kule uanze kuniomba shemeji naomba 500. Salome mimi sikupi. Achana na hizo habari, tufanye kama chombeza time Salome. Sawa, mimi hapa nataka kujua uko nyumbani kwenu, huyo dada yako yupo hayupo?
Neno hapana ulijui maana yake? Dada yangu hakutaki. Au nikuongelee kwa herufi kubwa? Dada yangu hakupendi.
Kwanza ukijitazama hauna hata haja ya kukaa na dada yangu. Shati yani ovyo ovyo, swali umegeuza, hauna hata ndala. Ndevu zenyewe zipo timu timu. Sidhani kama chawa humo watakosa.
Salome, unachokisema sawa, eh? Uko sahihi kabisa. Eti angalia shati, angalia suruali, angalia sijui nini. Mbona hujasema angalia jicho, angalia shepu, eh? Salome, alafu mimi namtaka dadako, sikutaki wewe. Salome, mbona kuwa mjinga mjinga wewe, unashinda kuwa muelewa, eh? Alafu Salome, siku nyingine nitakuja nikupige mkofi wewe, nitakuja nikupige mbao Salome. Wewe bwege nini wewe? Eh? Mimi nakwambia hivi, namtaka dada yako. Wewe unakuja unaniletea mbele, mimi namtaka dada yako, unaniletea maneno, unanipelekea moto, utafikiri mimi mke mwenzio. Eh? Wewe Salome, mimi mke mwenzio. Mimi tunashare mpenzi wako. Salome, nitakuja nikupige mbao bwege wewe. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa kama umenielewa, mimi nataka unijibu. Huyo dada yako yupo hayupo huko nyumbani?
Hayupo. Alafu habari zako za kujaga pale nyumbani iwe mwisho na mwanzo. Nikikuona tena unaleta mguu wako nyumbani pale na kumwagia maji ya moto, hizi akili zako zilizokaa pembeni hizo zikae sawa. Mwangalie kwanza.
Jamani, huyu mtoto nitakuja nimtie mbao, nitakuja nimtie mkofi huyu mtoto, afu serikali wanione mimi namuonea. Hivi wewe Salome wewe. Salome, mimi namtaka dadako Salome, mbona na wewe unanipanda kichwani jamani? Salome ananipanda kichwani jamani, mimi mpaka koli na nikauka. Eh? Na Salome, ningekuwa na mudi ya kuongea wewe leo Salome, ningekuburuza wewe, ningekuongelea maneno machafu. Salome, una bahati wewe leo, sitaki hata, yani leo sitaki niongee sana leo. Salome, yani leo sitaki, yani sitaki niongeleshe sana. Yani huyu mtoto amekuwa yani mshenzi mshenzi sana huyu Salome huyu. Wewe bwege nini wewe? Ah, wewe nikanywe maji hapa.
Hivi we dada, wewe ni jini, shetwani ama mchawi? Kama umekosa vitu hivyo vitatu, huwezi ukaa na roho ngumu kiasi hicho. Yaani mtoto umemzaa mwenye unamnyanyasa, yani unamnyanyasa, utazama mtoto wa jirani. Ukiletea mtoto wa kambo, sina huwa siku mbili tu wewe. Ukipita mtaani, mama Tariki, mama Tariki, mama Tariki. Who are you? Sasa nisikilize. Wanakuogopa wenzako huko, sio mimi. Hii namba nyingine. Nimekuja kwa honyo moja tu. Acha kumnyanyasa mwanao. Endapo tarudia tena na kubeba ustawi wa jamii. Nadhani tunaelewana.
Sasa kwa nini? We binti, umekosa pa kucheza eh? Umekosa wa kurukaruka nao huko nje si eti? Wewe nisikilize. Hii nyumba sijawajengea wapumbavu kama wewe. Tumeelewana? Alafu kama unataka malezi mazuri, nenda leba. Kazae. Alafu wakoko ndo umlee. Wa kwangu mimi namlea ninavyotaka mimi. Tumeelewana? Sasa kabla sijapandisha kichaa changu, kabla sijamuita jini wangu, toka nyumbani kwangu.
Mimi naondoka. Ila kama nilivyokuambia, endapo tarudia tena, macho macho, tunakula sahani hii.
Toka huko. Mbwa wewe. Cockroach. Hivi huu mtaa unanitaka nini mimi?
Maana hawawezi kukaa bila kunitaja Mama Tariki, Mama Tariki blandi nini? Sasa kama mnanipenda, mnitengenezee sanamu huko nje, muwe mnaliangalia ng'ombe nyinyi. Kuharibiana siku tu.
Shemeji, unajua kuna maneno mengi sana yanaongeleka juu yako, na wanaokuongelea sio watu wengine, ni hao wakwe zako. Wanadai kuwa wewe unamtesa sana huyo mtoto, na mimi sitaki kuamini kwamba wewe kweli unaweza ukatenda kitendo hicho. Nimejitahidi sana kukingia mgongo, lakini bado wazee hawaamini. Shemeji, naomba unithibitishie, hivi ni kweli unamtesa Tariki?
Sa kwa nini? Kwa hiyo wewe na familia yako mmekaa kikao huko, wamekutuma wewe uje uchunguze maisha nayoishi mimi hapa. Si eti?
Hapana shemeji.
Ehe.
Unajua mimi na wewe tumekaa huku muda mrefu sana. Tena nimeishi na wewe muda mrefu sana. Haujawahi kunifanyia roho mbaya hata siku moja. Na ndio maana sikuamini yale maneno ambayo nayasikiliza kule nyumbani. Nikaona bora nije unithibitishie wewe mwenyewe kwa mdomo wako.
Kujionea eh? Okay.